Kwamba halmashauri zote hapa nchini zitafute vyanzo vingine, kwa sababu hili jambo tumeulizwa kama mlivyotuuliza nyinyi wakati tulipokwenda kukutana na mamlaka ya nchi, na tumewaeleza mkakati ambao tunakwenda nao. Hatuangalii tena kwenye suala la ule mradi na malengo yake katika kupata fedha zetu. Tunakwenda mbali zaidi ili hizi halmashauri zitumie vyanzo vingine kulipa deni, alafu sasa wao wataendelea na mkakati wao wa kukusanya fedha kwa kupitia mapato yao ya ndani. Na hii Chalinze nadhani itakwenda kuwa mfano, kwa sababu wamekubali kulipa kutoka kwenye vyanzo vingine, alafu mambo mengine huko ndani yaendelee. Kwa hiyo hata hizi halmashauri ambazo ziko kwenye unufaika wa ule mradi, kimsingi tumeweka mkakati mkubwa sana wa kuzifuatilia.
Hapo kuna maelezo yanaonyesha kwamba hizi fedha hazijafanya nini, halmashauri nyingi hazijarudisha, ikiwemo ya Shinyanga. Sasa hili nalo na sisi litabaki kwenye level yetu ya kamati ili tuone tunaweza kulishauri nini bunge juu ya hizo fedha. Lakini msingi mkubwa wa serikali kutenga hizi fedha kama revolving, tulikuwa tunataka kazi hii iwe ni endelevu ili tufikie hatua ya kurasmisha na wananchi wawe na hati miliki karibu maeneo yote. Kama nilivyosema kule mwanzo, tunatamani kila kipande cha ardhi ya nchi hii kipimwe. Kikipimwa ndio tutapata thamani ya ardhi yetu.